Habari ya asubuhi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, napenda kukupa salamu nzuri tunayoipata kutoka huku katika studio zetu. Napenda kusema assalamu alaikum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama kabisa, ikiwa ni asubuhi iliyo njema. Ni Mei 15, na kabla sijaenda kukwambia somo ambalo tunaenda kulisikiliza katika kesha la asubuhi, nipende kujitambulisha. Utakuwa na mimi Christopher Kihinga Mwita. Basi nikukaribishe ufumbe macho tuweze kupata ombi na tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu na iketi mbinguni, rehema zako, upendo wako ni mkubwa katika maisha yetu. Usiku wa giza umekuwa nasi, umetuamsha asubuhi hii ikiwa ni Ijumaa ya pekee sana. Jina lako litukuzwe. Wakati ambapo tunaisikiliza sauti yako kupitia kesha la asubuhi, ruhusu Roho yako Mtakatifu atawale kwangu, atawale kwa msikilizaji, ili ya kwamba siku ya leo ikawe siku ya pekee sana. Asante kwa utafanya hivyo, ni ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi mpendwa, kama ambavyo nimetoka kukuambia ya kwamba tupo Mei 15 na tutakuwa na somo zuri sana linalosema kujengana kila mtu na mwenzake. Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Ukisoma katika Warumi 15 lile fungu la kwanza. Mungu hataki tujiketishe juu ya kiti cha hukumu na kuhukumiana sisi kwa sisi. Tunapoona udhaifu kwa wengine, hebu na tukumbuke kwamba huenda tunayo makosa makubwa zaidi mbele za Mungu kuliko makosa tunayoyashutumu kwa ndugu zetu. Badala kutangaza udhaifu wake, muombe Mungu ambariki na kumsaidia kuyashinda makosa yake. Kristo anathibitisha roho na utendaji huu na atafungua njia kwa ajili yako kusema neno la hekima ambalo litatia nguvu na kumsaidia yule aliye dhaifu katika imani. Kazi ya kujengana sisi kwa sisi kufikia imani takatifu mno ni kazi yenye baraka, lakini kazi ya kuraruana ni kazi iliyojawa na machungu na huzuni. Kristo anateseka pamoja na watoto wake wanaoteseka, maana anasema, kadri mlivyowatendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mathayo 25 mstari ule wa 40. Kila moyo una huzuni zake na kukatishwa tamaa na kulazimika kutafuta kupunguziana mizigo sisi kwa sisi kwa kuonesha upendo wa Yesu kwa wale wanaotuzunguka. Ikiwa mazungumzo yetu yangekuwa juu ya mbingu na mambo ya mbinguni, unenaji wa maovu punde ungekoma kuwa na mvuto wowote kwetu. Badala ya kutafuta makosa ya wengine, hebu na tujikosoe wenyewe. Swali letu kila mmoja lingekuwa, je, moyo wangu uko sawa mbele za Mungu? Je, jambo hili ninalotaka kulitenda litamtukuza Baba yangu wa mbinguni? Ikiwa umeipa nafasi roho mpotovu, ruhusu iondolewe rohoni. Ni wajibu wako wa kuondosha moyoni mwako kila kitu ambacho kina asili ya unajisi. Kila mzizi wa uchungu unapaswa kung'olewa, wengine wasije wakanajisiwa na mvuto wake wa kufisha. Usiruhusu hata mmea mmoja wa sumu kubaki katika udongo wa moyo wako. Ung'oe sahihi na upande mahali pake mmea wa upendo. Ruhusu Yesu ahifadhiwe rohoni mwako. Kristo ni kielelezo chetu. Alienda huko na huko akitenda mema. Aliishi ili kuwabariki wengine. Upendo uliopendezesha na kufanya matendo yake kuwa ya kiungwana, na tumeamuliwa kufuata nyayo zake. Hakika Yesu kwetu ni kimbilio.
Hakika Yesu yeye alifanya kila jambo jema ili ya kwamba sisi tuweze kuona wokovu. Somo hili la asubuhi ya siku ya leo linatukumbusha na kutuonyesha kwamba sisi badala ya kutafuta makosa na mabaya kwa wengine, sisi tunapaswa tuweze kujiuliza sisi wenyewe ya kwamba je, katika maisha yangu, je, katika moyo wangu ninaloliwaza linapimwaje katika vitabu vya mbinguni? Ninaloliwaza, ninalolitenda, je, likoje mbele za Mwenyezi Mungu? Badala ya kuketi na kutafuta makosa ya wengine, kesha la asubuhi ya leo linatutazamisha kitu kingine. Inatuonyesha kwamba tunapokuwa tukihukumiana sisi kwa sisi, inaonyesha dhahiri ya kwamba sisi tunapanda mimea ya sumu katika mioyo yetu, kitu ambacho sasa somo limetuonyesha ya kwamba kitu ambacho tunachokifanya kikubwa ni kuhakikisha ya kwamba tunang'oa yale mabaya tunayoyafikiri, na katika ile sehemu tuliyong'oa yale mabaya tukapanda upendo, na hii itatufanya sisi tuweze kujengana kila mtu na mwenzake tunapofanya hivyo. Na Yesu akasema, kadiri mlivyowatendea hao walio wadogo, mlinitendea mimi. Ni furaha iliwaje, mpendwa msikilizaji, ya kwamba utakapotenda jambo jema kwa rafiki yako, utakapotenda jambo jema kwa jirani yako, utakapotenda jambo jema kwa mshiriki au muumini mwenzako, Yesu anasema si kwamba umemtendea yule mtu, bali umemtendea yeye. Na kinyume chake ni kwamba hata unapokuwa umetenda jambo baya kwa jirani yako, umetenda jambo baya kwa mfanyakazi mwenzako, umefanya jambo baya kwa muumini mwenzako, Kristo anasema pia katika hilo unakuwa umemtendea yeye. Kwa hivyo kumbe sasa ni sisi wenyewe kuamua ya kwamba je, tuweze kuchagua njia ya kuwatendea wengine yaliyo mema, ya kujaliana sisi na wengine, au tujijali sisi, huku ya kwamba yale tunaodhani ya kwamba ni mapenzi mazuri tumewafanya hapa duniani yanapopimwa kwa Mungu bado yanaonekana ya kwamba yamepungua. Ningependa kukwambia ya kwamba katika siku hii ya Ijumaa asubuhi unapoenda ofisini kwako, chagua leo utakapofika, hata yule mfanyakazi unayemuona ni mbaya, hebu fikiria kumtendea lililo jema. Popote pale utakapoenda, mfikirie yule jirani ambao hujawahi kumwambia neno la Mungu, fikiria namna ya kuweza kumtendea jema. Lakini vile vile hata yule ndugu ambaye umeacha kumpigia simu, hebu fikiria katika siku ya leo umpigie simu, ili ya kwamba unapofanya vile, mbingu inadhihirisha kwamba uzuri huo na upendo huo ambao umeonyesha unakuwa umemfanyia Mungu wa mbinguni. Mimi niweze kukupa neno jema la asubuhi ya kwamba tutende wema mbele za watu na tuwatendee ilivyo njema, kwa maana kufanya hivyo tunakuwa tumemtendea Mwenyezi Mungu. Basi tufikiriane namna ya kusaidiana ili kufika mbinguni, sio kufikiria namna ya kutendeana vibaya na kukoseshana kwenda mbinguni. Nikutakia asubuhi iliyo njema, na ulikuwa nami kama nilivyojitambulisha, Christopher Kihinga Mwita, na naamini ya kwamba katika siku ya leo Mungu atakubariki katika kazi zako. Haleluya. Basi tufumbe macho tuweze kuomba. Mfalme wetu unayeketi mbinguni, katika upendo huu, jinsi ambavyo tumejifunza, ni dhahiri ya kwamba huenda tumekuwa vikwazo kuwatendea rafiki zetu, ndugu zetu, wafanyakazi wenzetu, waumini wenzetu, huenda tumewatendea isivyostahili. Ukatusamehe asubuhi ya leo. Unaponisamehe mimi, msamehe na huyu msikilizaji. Na kisha Mungu wetu mtakatifu ukatupe roho ya kuweza kutendeana mema, roho ya kufikiriana mema, roho ya kubebeana mizigo, roho ya kuonyeshana njia iliyo sahihi. Asante kwa kuwa asubuhi hii itakuwa ya baraka kwetu na Ijumaa sana katika maisha yetu. Asante kwa kuwa umetufundisha wema, na tunaamini Roho wako Mtakatifu atadumu kuwa pamoja nasi. Ndilo tumaini ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, amena.